Mwanadamu anaweza akazaliwa mara mbili, azaliwe mwilini au azaliwe rohoni. Kwa mwanadamu anaweza akawa amezaliwa mwilini na roho yake haijazaliwa. Namna mwanadamu anapozaliwa mwilini sivyo namna anavyozaliwa rohoni, lakini zote inaitwa nini? Kuzaliwa. Ukizaliwa mwilini Tanzania unakuwa raia wa Tanzania, lakini kuzaliwa kwenye ufalme wa Mungu, ukaingia kwenye ufalme wa Mungu, na yenyewe ni by birth. Yote ni kuzaliwa. Haiwezekani mtu akazaliwa physically akarudi kwenye tumbo la mama yake azaliwe tena. Ndio maana pia haiwezekani mtu aliyezaliwa kiroho akawa undone. You cannot be unborn again when you are already born again. Kwa ukizaliwa kwa mwili ni mara hii moja, ukizaliwa kwa roho ni mara hii moja. Shida ni kwamba ulihubiriwa mafundisho ambayo yanakufanya unazaliwa kiroho, alafu baadaye unarudi nyuma unazaliwa tena kiroho. Sasa ngoja nikwambie, watu wengi wanaamini kama Nikodemo ya kwamba mtu akizaliwa kimwili hawezi kurudi kwa mama yake, ila kuna wahuni wengi ambao wanaamini mtu akizaliwa kiroho anaweza akapotea akarudi nyuma, sio kurudi nyuma, arudi nyuma mpaka akapoteza alichokipokea. Tutakuja na namhubiria Injili, sema eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Yule ambaye jana alikuwa mtakatifu leo anasema mimi ni mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Maana yake umeundo ile process. How is that possible?